Wananchi wa vijiji vya Mkata tarafa ya Kimamba wilayani Kilosa mkoani Morogoro hawana mawasiliano na mji wa Morogoro baada ya kukatika kwa daraja la mto Kitanange na maji kujaa barabarani kufuatia mvua zilizonyesha milimani. Mwanahabari wetu Devota Minja kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
ITV ilishuhudia baadhi ya wananchi wakilazimika kuogelea ili kuvuka katika daraja na wengine wakivushwa kwa kiasi cha shilingi 1000, ambapo wameeleza awali walikuwa wakitumia barabara ya Mkata kuelekea mjini Morogoro, lakini kwa sasa wanalazimika kutumia barabara ya Dumila ambayo wameeleza ni gharama kubwa kwa nauli, huku wengine wakilalamikia kupanda kwa gharama za vyakula pamoja na kukosa huduma muhimu zikiwemo za matibabu.
Hapo unapoona tupo katika eneo la Kitanange darajani. Kero ya maji ambayo barabara hapa inazungumziwa hapa kwa sababu maji yamepasua mpaka barabarani. Lakini sasa hapa inaonekana msaada wote hatupati kutokana na hii barabara jinsi ilivyokuwa mbovu. Watu wa Mkata hapa hatuna pahali pa kwenda kokote kupata msaada. Kwanza barabara yani maji yamekatiza barabarani, vile vile gari hazipiti. Kwa hiyo tupo kati kwa kati, mawasiliano hatupati Kilosa wala Morogoro. Kwa hiyo tupo kati kwa kati, kuna ambao watu wengine wanaweza kupata na magonjwa usiku kutokana na magonjwa yanayolipuka mbalimbali na maji haya, kunawezekana kipindupindu na nini. Na
Hapo bwana, kero ya hapa dadangu hapa. Unavyoona hapa maji yamejaa. Kuna wengine wagonjwa tunashindwa hata kwenda huko mahospitali. Unaona bwana? Tunashindwa tufanye nini? Tatizo hili tunaomba serikali kwamba iangalie hii njia hii hapa, tufanyie ukarabati kidogo. Hata vyakula vinapanda bei. Unaona? Tufanye nini jamani? Manake hata yani kwanza tutafutia wapi? Maji kibao polini, eh? Tutatafutia wapi? Alafu tena isitoshe mapikipiki hayapiti. Maana biashara zingine mapikipiki, baskeli nini? Sasa kama baba ingekuwa safi tunapita hata na mabaskeli tunaenda kuchukua abiria. Unaona? Sasa hamna.
Akizungumza na ITV kwa njia ya simu, meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Morogoro TANROADS Mhandisi Charles Madinda amesema yupo Ifakara kikazi, lakini amesema yupo kwenye mkakati wa kufanya matengenezo katika barabara hiyo, ingawa hajaeleza barabara itakamilika katika muda gani ili kupunguza kero kwa wananchi hao. Kutoka Kilosa mkoani Morogoro, Devota Minja, ITV.